Leo nataka nikwambie hivi kwamba tabia kubwa na namba moja ambayo imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa watu wengi mpaka leo wako chini ni sababu ya kugairisha mambo. Nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani. Nataka nikuulize jambo, unataka mafanikio lakini unasema kesho tu nitaanza, biashara nitaanza mwakani tu, kusoma nitasoma tu mwakani. Leo upo unafanya nini? Matokeo ya kesho nitafanya ni kitu ambacho kinatumika kama excuse, kama kisingizio cha kufanya kwamba uendelee kujiriwaza. Unahisi kwamba bado muda upo, lakini nataka nikuulize kwamba kila sekunde unayoipitisha hapa duniani ina thamani kubwa kama haujafanya kitu cha maana kinachoelekea kwenye ndoto yako. Nataka leo chukua mambo haya kwenye mawazo yako dakika hii ili upate matokeo makubwa. Cha kwanza, chukua hatua ya wazo lako na anza leo. Unataka biashara gani? Unataka kutoa huduma gani? Unataka kusomea nini? Chochote kile unachokifanya, unachokihitaji kwenye maisha kitaweza kuwa cha thamani pale unapokianza. Lakini kama kipo bado kwenye wazo na haujalianza, kile sio cha kwako. Muda wote mwingine anaweza afanye, au una uwezo wa kubadilisha mawazo na usifanye. Lakini unapoanza, ina maana unatoa tiketi ya kwamba mimi nimeanza safari yangu ya mafanikio. Lakini kitu cha pili, lazima ujenge tabia na uwezo wa kutogairisha mambo. Tengeneza uwezo na tabia. Nataka nikwambie hivi kwamba mafanikio ni tabia na umaskini ni tabia. Kufika mbali ni tabia, kubaki karibu ni tabia. Kuinuka juu na kufanya mambo makubwa ni tabia, lakini kuacha ni tabia pia. Kwa ukitengeneza discipline, ukitengeneza nidhamu kwenye maisha yako, kuanza kujiadhibu pale usipofanya, hiyo ndo njia ya kukufanya ufanikiwe. Nataka nikwambie hivi, tengeneza hii system kwamba usipofanya kitu juu ya ile ndoto unayotaka kuifanya, muda mwingine hata kula usile. Yaani fikia hatua uwe tayari kujiadhibu kwa kutofanya, au kama una mtu ambaye ni wa karibu unamwamini, anaweza aanze kukuscrutinize, kuanza kukufuatilia, aone je, unapiga hatua, unafanya kile kitu unachokihitaji, haupotezi muda. Kumbuka, njia pekee inayowafanya watu wengi kukosa pesa nyingi ni kwa sababu wanapoteza muda mwingi kwenye kufanya vitu visivyo na maana. Let's say unaangalia movie, unachati, uko online, hausomi kitu cha maana, unalewa, unahonga. Hivyo ni vitu ambayo kihalisia wewe unaona ni vya kawaida kwamba ni system ya maisha, lakini muda unakimbia, pesa inazidi kutumika na maisha yako yanazidi kuchoka. Leo ukianza kutogairisha mambo na kuanza muda huo, saa hiyo, dakika hiyo hiyo, bila kuanza kusubiri subiri kwenye kile kitu unachokifanya, nataka nikupe uhakika utaanza kuwa mtu mkuu. Ndio maana huwa kuna msemo unasema hivi, kuna mtaalamu mmoja anaitwa Brian Tracy, yeye anasema hivi kwamba mle chura wako kwanza. Kwanza umle chura aliye mkubwa sana, pili mle chura mbaya sana, lakini tatu mle kwanza. Ukipewa samaki na chura, mle chura. Kwa nini chura? Chura ni kitu ambacho kina matokeo makubwa, lakini ni kibaya, kinachosha. Kazi, huduma, biashara ni kitu ambacho kinaleta matokeo kwenye maisha, lakini kinachosha, Kinaumiza, Hakivutii. Lakini kuangalia movie, kuangalia mpira, kucheza mpira, kucheza game ni vitu ambavyo havileti matokeo mazuri kwenye maisha yako, lakini vinafurahisha. Watu wengi wasiofanikiwa wamelenga akili yao nyingi kwenye vitu vinavyowapa furaha ya muda mfupi, lakini kuja kuwatengenezea majanga ya muda mrefu. Lakini leo nataka wewe nikwambie, unayenisikiliza, ukianza kufocus kwenye vitu ambavyo havikupi furaha lakini vinaumiza, vinakuja kuleta matokeo makubwa mbeleni, utafanikiwa sana na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwenye maisha, tanguliza vile vitu vigumu, vizito, visivyoeleweka, visivyokupa furaha, japo baada yako Ni nzuri sana, kesho yako ni nzuri sana, matokeo ya vile vitu ni mazuri sana kuliko kupenda vitu vilaini, lakini mwisho wa mwisho unakuja kulia na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Naamini leo utaacha tabia ya kugairisha mambo. Acha kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani, nitafanya mwaka ujao. Muda ulionao tu, ulionao na uhakika wake ni leo. Wewe ni mwanadamu, hujui kesho utakuwa wapi, lakini leo ni zawadi kwako. Ukiitumia leo yako utapata matokeo makubwa kesho yako. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.